Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema. Leo tena nina wakati mwingine mzuri kabisa nimeweza kukutana na msanii mkongwe wa muziki wa dance. Wengi wanamfahamu, wengi wanajua aliyoyapita, lakini leo Mungu amesimama pamoja na yeye. Huyu ni Pauline Zongo. Na kama mnavyojua mambo yalitokea kwenye mitandao ya kijamii, mambo ya hivi na hivi, lakini kupitia Global TV kushirikiana na Pili Misana tuliweza kufanya kipindi kizuri sana, na hatimaye uongozi wa shule wa Golden Bell ambao upo Vianzi maeneo ya Vikindu waliweza kumchukua mtoto Malcolm, na kwa hivi sasa anasoma shuleni hapa. Na hapo ndipo tumekutana tena na Pauline Zongo alipokuja kumuona mtoto wake, na tuliongozana pamoja na tukaweza kupata sasa wasaa wa kuzungumza naye. Kaa hapo hapo uweze kuangalia interview nzuri sana ambayo tutaenda kuifanya. Habari Pauline, unaendeleaje?
Salama kabisa. Naendelea vizuri, namshukuru.
Na mimi nakuona vizuri kwa sababu ngozi kwanza inang'aa. Lakini mwenyewe nakuona una tabasamu nzuri. Na naomba nieleze kwanza furaha yako ya kufika hapa shuleni, kwa sababu najua kuna muda kadhaa hujaonana na mtoto wako Malcolm.
Nina furaha kubwa sana. Nimefurahi kwa kweli, nimemwona yuko vizuri, kwa hiyo imezidi kunipa furaha sana. Yeah.
Katika changamoto ambazo umepitia Pauline, ni changamoto nyingi, yalisemwa mengi, lakini leo tunaona wazi umeweza kusimama na umeweza kuja sasa kumuona mtoto wako. Nini ambacho nakiongelea katika changamoto nyingi ambazo zimekupata, mambo mengi ya kwenye mitandao ambayo yametokea?
Ni kweli, lakini cha kwanza naweza nikasema namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na mshukuru pia sana dada Pili kwa sababu pamoja na matatizo yote yaliyojitokeza hakuniacha, bado alikuwa na mimi bega kwa bega. Kwa hiyo alinipa matumaini ya kutokukata tamaa. Kwa hiyo nilijitahidi kufata ushauri wake pamoja na matibabu, bado naendelea na matibabu. Kwa hiyo niliweza kuzingatia vitu kama hivyo. Kwa hiyo sikutaka na sitaki vitu kama vijirudie tena. Kwa hiyo nimejitahidi sana kwa upande mmoja ama nyingine kukaa sawa, na nimefurahi mpaka hatua hii pia ambayo mtoto wangu yuko shule hii, kwa sababu hilo pia lilikuwa likiniumiza kichwa na mpaka hapa hakuweza kuniacha. Kwa hiyo najisikia vizuri na Mwenyezi Mungu yupo, naendelea vizuri.
Watu wengi wanasema kwamba matatizo yaliyopita labda inawezekana ni ushawishi mbalimbali, makundi mbalimbali au mazingira ambayo mtu anaishi, lakini kuna wengine wanaamini kwamba mtu akitoka anaweza karudia. Lakini haya ambayo umeyapata kutoka Pili Misana Sober House ni mafunzo ambayo moja kwa moja yataweza kukurudisha kwenye hali yako ya zamani. Na naamini kuna wengine ambao wanakutana na changamoto kama hizi, unawaambiaje sasa?
Nawaambia wasikate tamaa, na pia kwa upande mwingine, ingawa hayo matatizo yalionikuta yalisababishwa na msongo wa mawazo na hivi na company pia, yani asilimia kubwa tuwe tunaangalia company. Na nikitaka kurudi kidogo nyuma, tunapokuwa tulipo kwenye stress au tuna matatizo, kukimbilia vilevi inakuwa sio njia ya kujisaidia, bali unajibomoa. Na pia tuje kwa baadhi ya mashabiki na baadhi ya watu wasipende pia kujaji vitu ambavyo hawana uhakika navyo moja kwa moja, kwa sababu tatizo lililonitokea linaweza nikamtokea mtu yeyote na bila kutegemea. Kwa hiyo kwa upande wa Sober House naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine, Pili Misana na uongozi mzima kabisa wa Sober House, Mungu awabariki sana, kwa sababu wamechangia kunirudisha na kujitambua, maana nilikuwa ninapotea. Na wale wale unapokaa nao unaendelea nao kwenye maisha ya starehe, wale wale ndio wanaokugeuka tena baadaye na kukusema vibaya. Lakini kwa mafundisho ambayo naendelea kuyapata na tiba ambayo naendelea kupata na jinsi ninavyokaa, kwa mimi nimeona manufaa makubwa sana. Imenifariji na kuniweka niwe sawa, nijitambue mpaka sekunde hii nilipo. Kwa hiyo sitaki kuendelea tena huko na mambo kama hayo nilipozungumza. Yeah.
Umesema kwamba stress na msongo wa mawazo unapelekea watu kuwa hivyo, na kuna watu wengi kweli walikuwa wanajaji wanaongea hivi kwa sababu pia hawajui nini kiliwahi kukupata. Labda kwa faida yao sasa unaweza kurudia kidogo nini ambacho kilikusababishia mpaka kupeleka katika hali ambayo ulikuwa nayo huko nyuma?
Ni mengi tu, mengi sawa, lakini mojawapo pia na babake mwenyewe huyo Malcolm ndio chanzo kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye ajali, lakini kwa kuwa Mungu yupo, Mungu ameweza na imefanikiwa. Lakini kwa upande wake ni mtu ambaye ajali mtoto, na kabla hata alivyomwacha mtoto wangu huyu aliondoka na kiasi changu kikubwa tu cha pesa, kiukweli kabisa, kwa watu wa karibu wanajua, yani ilikuwa ni mtaji wangu kabisa.
Kwa hiyo akaondoka akaacha mtoto yuko vipi, mambo yakaingiliana na mengine, ukichanganya na yale basi ndo ikawa iko hivyo. Lakini sitaki tena kuyawaza hayo, mradi mtoto anasoma katika mazingira mazuri, mradi Mwenyezi Mungu kanishika mkono kupitia watu wengine, kwa sababu Mungu hawezi kujionyesha moja kwa moja akija kukusaidia wewe, hapana. Anatumia baadhi ya watu kupitia yeye, wale watu wanakusaidia. Kwa hiyo nashukuru sana, Pili yuko bega kwa bega na mimi. Yeah.
Na umezungumzia kuhusu swala la baba mtoto na hatua ipi ambayo kwanza uliichukua, kwa sababu kweli kama mtu anachukua kitu chako na mtaji wako, inawezekana ni kitu chako ambacho ulikuwa unataka kuendeleza maisha pamoja na mtoto wako, ni hatua gani uliichukua? Kwa sababu najua baba wa mtoto yupo na wengi wanamjua ni Mr. Nice.
Mtunisi, nice Mtunisi.
Okay. Na nini ambacho ulifuata?
Nilienda kwenye vyombo vya sheria nikajaribu, lakini hakuonyesha kujali. Yani ni mtu ambaye alionyesha kwamba unajua iko hivyo, na mtu anakimbia, bwana, kama nilichukua hela zako basi nionyeshe ushahidi, si tulipeana kipindi hicho. Unajua ile katika kuaminiana kwa bwana, kiasi fulani tufanye biashara na mkiwa kama wazazi. Kwa hiyo ina maana pale hamna mkataba. Kwa hiyo inakufunga moja kwa moja, unakuwa una ushahidi, lakini kwa watu wa karibu waliokuwepo wanajua kama ninachozungumza ni kweli. Kwa hiyo nilijitahidi, lakini nimeona haisaidii, mradi Mungu ananishika mkono, sina haja ya kumfuatilia tena.
Na haukuwahi kumpigia simu katika tumizi lolote ambalo linastahili kwa mtoto?
Amna, tumepiga, alikuwa sometimes anapokea, sometimes apokei, lakini si ndio hivyo, hafanyi chochote, haina haja ya kuendelea kusumbuana naye tena. Ni kuangalia mbele, sio nyuma tena.
Tunajua kipaji chako kabisa ni muziki na ulikuwa ni msanii mzuri sana wa muziki. Sasa kwa mimi nilivyokuangalia na kuona kabisa Pauline uko sawa, yani uko sawa. Tofauti hata na mwanzo, watu wamefanya interview na wewe nyingi, yani nikikuona najua tu uko sawa. Sasa vipi sasa zile taratibu za muziki bado utaendelea?
Ndio, siwezi kuacha, ni kazi yangu kabisa. Nipo na meneja wangu pia Pili, tupo kwenye project ya kuandaa kazi mpya, siwezi kuacha mziki. Yeah.
Niliwahi kuongea na mtoto Malcolm. Malcolm akaniambia jinsi gani ana mapenzi na mama yake, lakini pia alisema ni jinsi gani anamuomba Mungu, yani Mungu atende, na yeye mwenyewe alisema kabisa anaamini ipo siku Mungu atamfungua mama yake na atakuwa sawa. Yeye anachojua kwamba anasema anampenda sana mama yake, mambo ya hapa na pale yalimtokea. Kwenye kauli ya Malcolm unazungumziaje kama mama?
Kwa kweli najisikia vizuri sana kwa sababu nje ya matatizo yote yanayonitokea, mwanangu amekuwa mstari wa mbele wa kunipa moyo sana. Kwa sababu kwanza kwa dunia leo kupata kijana mstaarabu na mwenye adabu kama mwanangu kwa kweli ni nadra sana. Namshukuru Mungu kwa hilo. Ananionyesha mapenzi makubwa sana, ananipa moyo hata ninapolia, hapendi kuniona na machozi. Kwa hiyo anakuwa ananipa hope na ni mcha Mungu. Anapenda sana kumtanguliza Mwenyezi Mungu anapoongea, mama usilie, unajua Mungu atasaidia. Usilie, you know, hivi na hivi. Ashawahi kuniambia mama, naelewa mpaka unakaa, kwa nini acha kumsumbua tena baba, kama umeona unaongea hataki kuongea na sisi basi mwache, kama yeye ajali Mungu atatufungulia sehemu nyingine, basi mwache, achane. Kwa hiyo ni mtu ambaye huwa ananipa matumaini. Kwa hiyo nakuwa nafurahi na nakuwa hata ninapokosea kiasi kidogo nakuwa najisikia vibaya, lakini najisikia vizuri kuwa naye na naahidi kuwa mama bora zaidi. Yeah.
Watu wengi au wanawake wengi wanapita changamoto mbalimbali kutokana na mahusiano. Mahusiano mambo mengi yanawaharibia, lakini najua umeyapita na umesimama, na kama mapito umepita. Unaozungumza nini na wanawake ambao mpaka sasa hivi inawezekana kuna wengine bado wako kwenye matatizo, kwenye ndoa zao, kwenye mahusiano nao ya kimapenzi, na kuna wengine wanaona kabisa kwamba kuna tatizo linakuja, lakini bado wanaliendelea kulifuata mpaka wanakuwa kwenye hali ambayo sio nzuri?
Siwezi kuzungumza kwa kirefu sana, ninachoweza tu kuambia wawe makini na wawe makini katika kuchagua aina ya mtu wa kwanza naye mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu unajua dunia sasa hivi na zamani ni tofauti. Zamani wazee wetu walikuwa wakichunguzana sana kabla ya kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini sisi unaweza kukuta mtu mkikutana leo, kesho tayari mnafunga ndoa, hujui tabia ya mtu, hujui background yake vizuri. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo pia. Lakini siwakatishi tamaa kwamba mtu asijiingize kwenye matatizo kwamba lazima yamkute aliyonikuta mimi, no, ni kuwa tu makini ili haya yasitokee. Yeah.
Na kwa dada Pili ambayo ndo mwenye Pili Misana Sober House, watu wengi wanaenda pale kwa ajili ya mafunzo ambao wametumia kilevi sana au wanatumia madawa ya kulevya, wanaotumia yani watu ambao wenye matatizo. Na wewe ulienda pale kwa ajili ya tatizo hilo. Sasa ni kwamba sababu Watanzania wengi huwa wanaamini kwamba ataenda atarudi, nini ambacho umewahakikishia?
Yani kwa upande wangu mimi kwanza najilaumu hata kwa nini nilichelewa. Ningekuwa nimewahi kwenda kwa Dapili toka muda miaka hiyo iliyopita kimaendeleo na kiakili, yani ningekuwa mbali sana, kwa sababu tunadanganyana. Hao ambao wanakaa na kulaumu mitandaoni ndio hao wanaobomoa watu, unajua. Na maneno yao unajua ndio wanasababisha watu. Mimi ningekuwa kwamba ningefuatilia maneno ambayo baadhi ya watu walikuwa wakiandika kwenye mitandao ya kijamii, yani kwa stress ningejikuta ningerudi tena katika yale maisha kuondoa stress. Lakini kwa mafunzo niliyopata pale, hapana, sitaki kurudi tena katika life hiyo. Najipa moyo na nipo vizuri kabisa. Hata wewe ukikaa hapo unaongea na sitaki. Kwa hiyo nimepata vitu vingi kwa sababu ina mafunzo ya kiakili, kiafya na kiroho vile vile. Yani na mustakabali mzima wa maisha. Inakufundisha jinsi ya kuishi, na unapoanguka usikate tamaa sana kiasi kwa unaanguka, unanyanyuka, unajifuta mavumbi, safari inaendelea. Kwa hiyo ningesema nisingekuja hapa, sijui hapo mbeleni ingekuwaje, kwa sababu ningeendelea vile nikaona kwamba mimi namaliza stress zangu, kumbe nazidi kudidimia. Kwa hiyo kwangu ina manufaa makubwa sana, na wasi hata vijana wengine au wazazi wengine ambao na vijana wao kama mimi, yani nilioyapitia, wawalete. Ni shule hiyo, ni shule kabisa kufundisha maisha. Unarudi kwenye mstari na kila kitu kinakaa sawa. Yeah.
Tumefika hapa shuleni, cha kwanza mwalimu wa Malcolm ametuambia jinsi Malcolm alivyokuwa ni mtoto mwenye adabu sana, ni mtoto ambaye anasikiliza, ni mtoto msikivu, ni mtoto ambaye kila mwalimu ametokea kumpenda. Na ukiangalia nyuma mazingira aliyoishi Malcolm ilikuwa ni mazingira magumu sana. Na kama unavyosema anampenda Mungu. Hii ilikuwaje? Ulikuwa unampa hayo mafundisho kipindi hicho ambacho unapita au nini kilitokea?
Ndiyo, alikuwa akiona kabisa, lakini pamoja na matatizo yote, mi yani kabisa ni mtu ambaye binafsi huwa napenda kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, na hata nikiwa ninapoongea naye huwa namtaja sana Mwenyezi Mungu, na huwa namsihi mpaka kwenye masomo yako, kabla hujaenda kuingia darasani sali, kabla hujafanya kitu chochote sali. Ukimshirikisha Mwenyezi Mungu, Mungu anajibu, na kweli Mungu amemjibu, kwa sababu alikuwa anatamani kusoma shule kama hii. Mungu amejibu, amemsikia. Kwa hiyo nikimwangalia hata mimi mwenyewe chozi lilitaka kunidondoka, kwa yuko happy kabisa. Mungu asaidie tu. Yeah.
Ya, alikuwa anatamani kusoma shule hii taka.
Kabisa amefurahi mwenyewe, yani yuko happy, yuko good kabisa. Ndiyo kabisa, mimi mwenyewe nimefurahi kabisa kusema kweli. Ndiyo.
Tukiwa tunaelekea mwishoni kwenye interview yetu hii ambayo interview ndogo lakini ina vitu vingi ambavyo vimejieleza kuhusiana na wewe. Ya, hii si baya kwa kulitamka, lakini tunachojua Malcolm, hata kama kuna vitu ambavyo vimetokea baina yeye na babake na nini, lakini kuna jambo tu ambalo unaweza tu kumwambia babake popote alipo, sio leo sio kesho, atalisikia na atalifuata.
Naweza kumwambia mimi kwa yote alionifanyia namwachia Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe ndo atakayejaji basi.
Asante sana. Mwisho kabisa, shukrani zile kubwa za kipekee ambazo zimekufikisha hapa, tunaongea, tunacheka, tunasikilizana.
Ya, shukrani ziende kwa Pili Misana na Sober House pamoja na timu nzima iliyokuja kunisindikiza wakati nimekuja kumuona mwanangu, na nawashukuru pia uongozi wa shule mzima, nawashukuru sana. Hata wewe nakushukuru pia.
Asante sana.
Yeah.
Baada ya kuzungumza na Pauline Zongo, tukaona ni vyema pia tusiondoke kabla tujazungumza na mtoto Malcolm ambaye kiukweli tulivyofanya naye interview mara ya kwanza na sasa hivi ni tofauti, lakini tulifanya akiwa na ndoto ya kusoma, lakini Mungu amemjalia amepata shule nzuri, anasoma kwa furaha, na sasa hivi ukimwangalia unaona kabisa ni mtoto mwenye furaha. Malcolm, hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba, habari za siku kidogo.
Nzuri.
Unajisikiaje kwanza leo kuonana na mama?
Kwa kweli kwamba najisikia furaha kwa kumwona mama, kwa sababu ni siku nyingi sijamuona na mama, na pia na changamoto pia ilichangia, kwa sababu kidogo ilikuwa hakuna maelewano fulani hivi, lakini kwa sasa hivi nashukuru.
Na kuhusu shule, unaonaje shule?
Niseme kwamba shule bonge la shule sana. Hii ni kweli ni shule bora, na pia kuna walimu bora na pia marafiki bora.
Uliwahi kuniambia kwamba Mungu atasimama mbele ya mama, lakini naona kweli Mungu amesimama mbele ya mama. Unaambiaje watu wengine ambao wamepitia changamoto kama zako Na wengine wakuta wameacha shule, wamekata tamaa, lakini wamesema, unawaambiaje watoto wenzio?
Kwa kweli mama, mimi niseme kama Marco na pia niseme kama mwanafunzi wa Golden Bell. Ni kweli kwamba changamoto kama hizi katika maisha ni yapo, ni kweli yanachangia nini, lakini pia mimi nawashauri wasikate tamaa. Najua kwamba kuna kauli wanasema kwamba ni dunia ni mapito, ni kweli. Hata mimi mwenyewe nikawa mkubwa na naweza nikapitia, kwa sababu hiyo ni changamoto tu.
Mmeweza kuona ni interview fupi, lakini ni interview ambayo inajieleza mambo mengi sana ambayo amekumbana nayo Pauline, na mpaka sasa hivi alipo yeye mwenyewe anamshukuru Mungu, lakini pia watu wote wanaomzunguka Pauline wanamshukuru Mungu. Tunaishukuru sana hii shule ya Golden Bell ambayo iliweza kuona kipindi chetu kwa mara ya kwanza akiongea Malcolm akitamani kusoma, na wao wakajitolea kama shule kumsomesha Malcolm mpaka hapo atakapofikia mwisho wa masomo yake. Hiki ni kitu kizuri sana, tunaomba tuipongeze kwa sababu ni shule ambayo imeonyesha mfano, lakini ni shule ambayo haipendi kupoteza kipaji au ndoto za mtoto yoyote. Mimi naomba pia nimshukuru Pili Misana ambaye kiukweli ni mwanamke ambaye anafanya kazi kubwa, ni mwanamke ambaye anarudisha tena maisha ya watu, tabasamu la watu, lakini pia ni mwanamke ambaye anapenda kuona wanawake wenzake wanasimama kama hivi alivyokuwa Pauline Zongo. Ilikuwa ni ngumu kuamini kama tungeweza kukaa na kuzungumza na kusikilizana, na hilo lote hata kama mtoto wake kaona kabisa kwamba mama yangu amerudisha tabasamu mpya. Mimi naomba nikushukuru sana, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, naomba uendelee kutizama Global TV Online. Asante.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu.
Na karibu
Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333.
ba.
Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.